Mvua huja na karaha na riziki zake. Kwa mafundi viatu wao, msimu wa mvua ni moja ya kipindi chenye riziki kubwa licha ya karaha za wateja. Sechelela Kongola anakupitisha katika hii simulizi.
Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Msemo huo umedhihirishwa na Hamisi Sinto ambaye ni fundi wa kushona viatu jijini Arusha.
Nimejenga, nimenunua ng'ombe, kwa hiyo najivunia kwa kweli, imenipeleka vizuri na maisha, watoto wanasoma, haina shida.
Kazi ya kushona viatu ina raha yake, kwani huwapatia kipato.
Kuna kazi hii kwa muda kama sio chini ya miaka 10. Riziki inapatikana, tunapata riziki.
Nimeamua kufanya hii kazi kwa kutokana inaniingizia kipato, nasomesha watoto, inanipa ya kula. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Wakati fundi Hamisi Sinto akijivunia na kazi yake, Steven Mbise anasema hupenda kushona viatu kwa mafundi kutokana na umaridadi wao.
Wamenisaidia sana kwa sababu unajikuta kiatu kimeharibika, badala ya kwenda kununua kingine unashona at least kwa bei ambayo ni nafuu kidogo. Kwa mfano, unaweza ukatoka sehemu ambayo ni nje ya mji, umeingia mjini, kiatu kikakatikia ghafla, wakakutengenezea, wakakusafishia.
Baadhi wanasema mafundi wa kushona viatu wanapitia changamoto nyingi.
Wanawaonea kwa sababu gani? Yaani ile hela anayehitaja yeye anaonekana kwamba kwake itamkizi katika mahitaji yake. Sasa wewe kama wewe kiubinadamu unaweza hata ukamuongezea zaidi ya hapo kile kiwango alichokitaja.
Unaweza kuta mtu ametoka safari ya mbali, labda kapita kwenye tope, amechafuka viatu, anataka kwenda kuingia sehemu fulani ya heshima, anawaza sasa nitaingiaje? Kwa hiyo lazima atafute shushai, amtafute fundi, aende pale amsafishie kiatu.
Fundi Hamisi Sinto anasema lawama hizo ni nyingi.
Inatokea kwa sababu mtu hajiamini anacholeta kiatu. Hajiamini, unakuta labda hana, lakini analeta ugomvi. Sasa ule ugomvi unasababisha unamwambia basi nenda.
Ama kweli kazi ya fundi wa kushona na kuosha viatu ina uzuri wake. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.